Yeah.
Yeah.
Absolutely.
Ah, hapana. Unajua mimi sometimes mimi napenda sana utani.
Mhm.
Lakini unajua bana, tunapenda kuwa na ma low cuts.
Mhm.
Lakini sasa sisi tumechagua kuwa wanamuziki. Kwa hiyo muda mwingine ukionekana tu na muonekano mmoja sometimes. Ndio maana hata nguo tunabadilisha almost kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo
Oh yeah. Sorry, sasa hivi nimependa ulivyo clarify kwamba haujamzungumzia ex yeyote.
hell no, hell no, hell no. Kingine safi njia kuibia cha ukweli kabisa.
Mhm. Mhm.
Watu wote ambao nishawahi kuwa kwenye mahusiano nao, most of them wote ni marafiki zangu.
Wow.
So tunakuwa na misunderstanding, we need, tuna fix na maisha mengine yanaendelea. So huu sio muda wa kunyanyuliana mapanga na kuonyeshana nani.
Mhm.
Sisi ni vijana, ni muda wa ku fix matatizo yetu na kutengeneza pesa, maisha mengine yaendelee.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mtu nipishane naye vipi, nataka nahakikisha nimejitahidi kwa upande wangu na solve matatizo.
Oh yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo wote ambao nishakuwa na kwenye mahusiano na kuhakikishia ni marafiki zangu. Hii bwana.
Okay. Sorry. Sorry.
No problem. Kwa hiyo sometimes kidogo look different.
Mhm. Yeah.
Then ikifika muda wa kujitambulisha kwa ukweni ndo tunarudi kwenye low cuts.
Okay.
Okay.
Harmonize, leo ni tumekuja kwa ajili ya tuzo za Trace na Furaha pia yuko nominated kwenye hizi tuzo. Tulitarajia ungekuwepo naye hapa. Abby Chams yuko wapi tena?
Anakuja.
Anakuja. Kwa nini hamjaja pamoja?
Of course yeye ameniambia, speaking to her mwenyewe amesema kwamba nataka tuende baadaye kwenye party. Sasa hivi tunajua kuna mambo ya media and all that, kwa hiyo
Mhm. Anaogopa kuja wote wawili.
no, hapana.
Au kuna official day ya kuja wote?
I mean, I think yupo tu kwenye mood ya kuparty, you never know, so I think yeah.
Mhm. Oh yeah. Yeah.
Yaani nikamwambia kwa sababu mimi nasafiri leo usiku naenda Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia inawezekana baadaye kwenye party mimi nisiwepo, kwa acha mimi niatende sasa hivi niweze kusafiri.
Mhm.
Kwa hiyo yeye atakuja baadaye.
Okay. Okay. Hivi
Harmonize, tupo kwenye tuzo za Trace Awards na of course wewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nominated. How far do you see, unazionaje hizi tuzo kwa mwaka huu 2025?
I mean, kila kitu kina progress, kila kitu kinakuwa taratibu. Unaona efforts zinafanyika. Sijui sana, sitaki kudanganya, lakini mimi naona we grow.
oh yeah.
Yeah, we grow. So tuna expect mwaka huu kuona changes zingine next year pia inshallah, kitu chochote boma lijengwe siku moja.
Mhm. Grammy Awards zilipopita, ulimposti sana Chris Brown ukimsifia namna ambavyo ameshinda, lakini pia kuna ahadi ambayo mliweka wewe na Abby Chams kwamba nyinyi mtatuletea Grammy. Progress zikoje?
Muda mwingine kuna story za kujiinspire, unajua, kwa sababu sipojiinspire mwenyewe nadhani atakuinspire.
Mhm. True say.
Lakini mimi naamini kabisa kwa asilimia kubwa nifanya sana kazi.
Mhm.
Unajua, mwaka jana mimi ilitakiwa nitoe album ambayo ni global kabisa, lakini kwangu mimi nilihisi kwamba ni mwaka ambao pia kwa kazi ambazo jitihada ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji pongezi na pia kutiwa moyo.
Mhm.
Kwa nikaona kwamba ngoja kwanza nistopishe then fanya albamu ya muziki wa Samia. Natoka imekuwa successful, nashukuru sana watu wote ambao wameunga mkono.
Mhm.
Nyimbo zinafanya vizuri, ukienda kwenye especially kwenye muda wa mikutano ni kama tunasherehekea jitihada ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya. Kwa hiyo tunatumika sana mara kwa mara, mimi napata faraja na nahisi kwamba amefanya kazi kubwa.
Mhm.
So mwaka huu respect album nyingine ambayo it's a global album, I don't know sijui niite hivyo, lakini ni mziki tu ambao umezalishwa hapa Tanzania, lakini una collaborations nyingi sana.
Oh yeah.
So far ambao upo kwenye album kuna Michael yupo kwenye album from Nigeria, represent Nigeria.
Mhm.
Rude Boy yupo kwenye album na represent Nigeria.
Mhm.
Stonebwoy kutoka Ghana na represent Ghana. Darko Nigeria you can represent. Kuna NSG UK. Watu wengi tofauti tofauti, akina Miss Peace kutoka South Africa, PC, watu wengi sana.
Mhm.
So ndio maana naweza kai define global album, but muziki ambao umetengenezwa Tanzania ukitegemea itakuwa nyimbo nyingi zaidi ya 10. Kwa hiyo kutakuwa na albamu nyingine huu mwaka. Ya kwa kulijibu swali lako la Grammy, hiyo ndio mipango yenyewe.
Tunakumbuka ulikuwa okay. Ya global album, yeah.
Yeah.
Okay. Kuna kipindi ulitease collab nyingi sana, yani Nicki Minaj ikiwepo, kuna msanii kutoka Jamaica pia tofauti na Spice, lakini pia kuna msanii kutoka Burundi if I'm not mistaken.
Yaani bado nipo kwenye kupick bado.
Okay, ni ipi itoke?
Kwa so far zitakuwepo kwenye albamu nyingi sana.
Mhm.
Yeah, nyingi zitakuwepo kwenye albamu.
Harmonize, naomba tumalize na hili la mwisho.
Tutamaliza, ngoja tumalize event alafu tumalize sababu event inaisha.
Okay, by the way, hongera kwa ngoma yako ya DIX.
Inaisha.
I mean X, ni moja kati ya ngoma ambayo inazungumziwa sana sasa hivi.
Safi kabisa.
Okay, karibu na tuambie kidogo kuhusiana na siku ya leo, lakini pia I know you from Johnnie Walker.
Asante. Okay.
Tuambie kinywaji cha Johnnie Walker, lakini pia tuambie na tukio la kuhusiana leo.
Sawa. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Irene Mutiganzi. Mimi ni mkuu wa masoko upande wa pombe kali. So leo tuko hapa kama Johnnie Walker tukiwa partners na Trace kwa ajili ya Trace City Tour upande wa Dar es Salaam. Sisi kutoka Johnnie Walker tunafurahi sana kwa sababu kwanza tumekuwa tukifanya hili zoezi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaanza kuona inaanza kuleta matunda. Lakini kwa nini tumeamua kufanya au kupartner na Trace Awards? Ni kwanza kabisa sisi kama Johnnie Walker ni wakuu na tuna believe sana kwenye upande wa uchumi wa tasnia au wa tuseme wa sanaa. Kwa nini tuna believe hivyo? Tunaamini hivyo kwa sababu watu wanapata ajira, vijana wanakuza vipaji na inakuwa inaleta ubunifu, yeah? Kwa hiyo sisi kwa kupitia hii partnership yetu na Trace Awards inakuwa inatupa ile motisha na tunaonyesha kabisa kama tuko serious kwenye swala la kuboresha uchumi wa sanaa Tanzania.
Okay, imekuwa ni kwa mara ya kwanza tuseme inafanyika Tanzania, Zanzibar, Trace na Awards.
Yes.
Na nyinyi mkiwa kama kampuni ya vinywaji vikali, mnajisikiaje kuona inafanyikia Tanzania, lakini penyewe ni sehemu pia ya huo mpango?
Yaani unajua uzuri wa kitu kikifanyika nchini kwenu kama hivi Trace inavyofanyika Zanzibar ni kwamba kunakuwa kuna watalii kibao kutoka nchi tofauti ambao wanakuja kwa ajili ya kusherehekea na pia inakuwa inatangazia utalii. Kwa hiyo sisi tukiwa part ya hicho kitu inakuwa inatupa faraja sana kwamba tuna mchango kwenye jamii, kwenye uchumi, sio tu tunafanya biashara, lakini sisi kwa njia moja au nyingine pia tunarudisha kwenye uchumi. Yeah.
Kwa nini mmekuwa kwa Trace Awards ndo mmesupport, na pengine pia kuna tuzo zingine za muziki ambazo zinafanyika Tanzania hamja support ama hamkuwahi kusupport, lakini kwa Trace you did it.
So I think for Trace, labda nianze na hilo la kwanza. Kwa upande wa Trace, Trace it's an Africa platform ambayo sisi tuna collaborate na African creators.
Yeah.
Hatuangalii tu Tanzania, tunaangalia upande wa Afrika. Kwa hiyo Johnnie Walker all over Africa tumeweza kucollaborate kwa ajili ya kufanya na kuwapa kipaumbele wasanii wa Kiafrika. Kwa upande wa Tanzania tuna support sana of course sanaa ya Kitanzania. Nadhani mnajua kabisa tuna wasanii kama Diamond ambao ni influencer wetu kama Serengeti. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kufanya na tunaendelea na tuko very open ku collaborate na awards zozote au niseme platform yoyote ambayo itakuza kipaji cha sanaa, muziki na kadhalika.
Kategori gani kama umechungulia kuhusiana na hizo tuzo?
Imekuwaje imerudi tena?
Yes, kuitoa bana.
Imekuwaje imerudi tena? Mbona ulisema kwa matakwa ya watu ulirudisha?
As we are moving, right?
Yeah.
Ah, hapana. Unajua mimi sometimes mimi napenda sana utani. Lakini.